Kreni hiyo imepata hitilafu kweli, na hitilafu iliyopatikana baada ya kumleta mtaalam na kuichungua imeonekana kwamba imeharibika injector nozzles, wanaita injector nozzles za main engine pamoja na injector pump. Vifaa hivi katika kreni hiyo ndio vimepata hitilafu, na kwa sababu ya hiyo imekuwa haliwezi kupiga moto. Na kwa bahati mbaya wakati huo ilikuwa inateremsha kontena kutoka kwenye meli ambayo kreni yake ilikuwa imeharibika. Ilibakisha kama makontena 260 na hivi kuteremsha, na kreni ile ikaharibika na kreni ya meli mbovu. Kwa hivyo ikabidi meli ile irudi Mombasa kwa ajili ya kwenda kutengeneza kreni na alafu ije. Na ilifanya hivyo, lakini kwa bahati mbaya zaidi ilikwenda kule ikateremsha yale ambayo ilikuwa katika kreni nzima, na hii wakapakia tena makontena mengine badala ya 200 na wakapakia mengine, na ikaja na kreni mbovu vile vile. Sasa hapo ndo ilipokuwepo malalamiko ya wafanyabiashara kwamba makontena yao yanatembea baharini.